أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. يا ابن النبي المصطفى ووصيه وأخ الزكي ابن البتول الزاكية، تبكيك عيني لا لأجل مثوبة، لكنما عيني لأجلك باكية. تبتل منكم كربلاء بدم ولا تبتل مني بالدموع الجارية. ولقد يعز على رسول الله أن تسبى نساه إلى يزيد الطاغية. ويرى حسينا وهو قرة عينه ورجاله لم تبق منهم باقية، وجسومهم تحت السنابك بالعرى ورؤوسهم فوق الرماح العالية. وإذا أتت بنت النبي لربها تشكو ولا تخفى عليه خافية. رب انتقم ممن أبادوا عترتي وسبوا على عجف النياق بناتيا. والله يغضب للبتول بدون أن تشكو، فكيف إذا أتته شاكية. معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo huwa ni usiku wa mwisho katika mfululizo wa majalisi zetu za usiku kutoka kuandama mwezi wa mfungone na mpaka kuhatimisha usiku wa leo. Kesho huwa ni mambo ya asubuhi. Siku zilizopita tumetolewa mihadhara na mashekhe mbalimbali yakiangazia mambo tofauti ya kuhusu tukio la Karbala na mambo yanayopaswa tuyasome katika thaura ya Imam Hussein alayhi salam. Leo huwa ni siku ya kusikiliza kisa cha Imam Hussein. Lakini kabla ya kuingia katika hiki kisa na utangulizi mfupi nataka kuutanguliza. Utangulizi wenyewe ni suala nitaiuliza na baadaye majibu yake yatatupa sisi maingilio ya kukisoma kisa cha Karbala. Suala lenyewe latuambia lima albukau ala al-Husayn, kwa nini tumlilie Hussein? Kuna umuhimu gani na kuna faida gani? Na je, suala la kulia la kubaliana na Uislamu ama halikubaliani? Ndugu zangu, La kimsingi kwanza katika kujibu maswali haya haraka haraka ni kwamba twataka tufahamu dini ya Uislamu yamlenga mwanadamu katika kumbadilisha maisha yake, na mwanadamu ni mkusanyiko wa zitu zitatu, na zote zitatu lazima zilengwe katika mabadiliko. Mwanadamu ni akili, na Uislamu katika kutaka kumbadilisha mwanadamu kwanza umemlenga akili yake kwa kumpa imani na itikadi sahihi zinazopaswa awe nazo Muislamu, tangu kumwamini Mungu, kuamini mitumi wake, kuamini zitabu, kuamini malaika, kuamini siku ya Kiyama, na mfululizo na msururu ule wa imani tulioambiwa katika Qur'ani, amana ar-rasulu walmu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani hizi ndiyo chakula cha akili ya Muislamu. Lakini kuwa na imani peke yake katika Uislamu haitoshi. Na Uislamu wakataa imani ya akili peke yake. Ni lazima imani baada ya kujengeka katika akili, na ni lazima kujengwe kitu kinachoitwa hisia. Na hapa ndipo mahala pa pili panapolengwa na Uislamu. Na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia katika hadithi yake maarufu, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilaihi, mpaka niwe mimi ndiye anayenipenda zaidi. Na tukizungumza mahaba tunazungumza hisia. Yani Mtume ataka kukwambia mimi siitaki imani ambayo haikutanganywa na hisia. Ndio akakwambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hawezi kuamini moyo wenu mpaka kwanza anipende mimi kushinda kitu chochote. Na Imamu Sadiq alayhi salam katika hadithi yake maarufu atuambia la yastaqimu imanu abdin, hailingani imani ya mja hatta yastaqima qalbu, mpaka ulingane moyo wake. Na moyo ndiyo kituo cha hisia, na imani iko kwenye akili. Kwa hivyo imani haiwezi kwenda bila ya moyo. Wala yastaqimu qalbu, sehemu ya tatu, hatta yastaqima lisanu, hauwezi moyo kuwa sawa mpaka na ulimi uwe sawa, yani matendo yako. Kwa hivyo Uislamu ni akili, hisia, matendo. Kwa nini hisia? Kwa sababu tatizo la ulimwengu leo si akili. Mara nyingi tatizo la ulimwengu ni hisia. Matatizo yaliyoko leo katika ulimwengu hunu, wataalamu wako tele, fikra ziko tele, kwenye zitabu na kwenye mafaili kumeandikwa maplani kila aina ya kuondosha umaskini, ya kuboresha, lakini ni fikra ziko kwenye mabuku, hazina hisia. Wale ambao watakikana wazitekeleze fikra zile hawana msukumo wa kidhamiri na hisia zao katika kusikia utungu yale wanayoyaona yanaochafua jamii zao, hayako kwenye hisia zao. Na ndiyo utapata baadhi ya ibada katika Uislamu Zimekuya kumfundisha Muislamu kuyahisi matatizo, sio kuyayua matatizo. Kuna tofauti baina ya kuliyua tatizo na kulihisi tatizo. Moya ni ibada ya saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi saumu, ambao maana ya saumu ni ndaa na kiu. Kisha hadithi zimekuja kutuambia hivi: wadhkuru biju'ikum wa atashikum jua yawma alqiyamati wa atasha. Wakati mnapoketi kwenye saumu mukahisi ndaa, mukahisi kiu, kumbukeni ndaa na kiu ya siku ya Kiyama. Na Imamu Zainul Abidin alayhi salam katika baadhi ya riwayat atuambia, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhia saumu ili watu wapate kuhisi maana ya ndaa na maana ya kiu. Kuna watu katika hii dunia aweza kuishi kutoka kuzaliwa mpaka kufa hajui kitu kinachoitwa ndaa zaidi ya kukisikia, lakini anapokwenda kufunga kimatendo aishi katika hisia ile na utungu ule, ili kesho anapoambiwa na mwendani wake kwamba mimi nina ndaa siala, mimi nina kiu siyapata mai, aelewe hisia ya kuwa na ndaa na hisia ya kuwa na kiu humfanya mtu awe hali gani. Na hapa ndipo nataka kuja kwenye masala ya kumlilia al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Tunapokwenda katika madrasa ya Karbala, kwa mashia na kwa wasokuwa mashia ni muhimu sana wafahamu kitu kama hiki, kwamba kumlilia Imam Hussein haimaanishi kusambaza kilio duniani, haimaanishi mafundisho ya Imam Hussein ni mafundisho ya msiba. La hasha wakala. Kumlilia al-Imam al-Hussein ni kwenda kukihisi kilio ili tupate kuondosha zilio zilioko duniani. Kama vile tunavyokwenda kufunga, twenda kuitafuta ndaa, si lengo kuitangaza ndaa katika dunia. Kama vile tukenda kufunga, twenda kuitafuta nini? Kiu. Si lengo kusambaza kiu katika dunia. Lengo ni kuhisi maana ya kiu ni nini na maana ya ndaa ni nini, ili tuteremke katika uwanda wa maisha kwenda kuiondosha ndaa na kuiondosha kiu. Na tunapokuja katika madrasa ya Karbala tukalia, tumekuja kujifundisha hisia ya kilio. Mtu anailia uko hali gani? Mtu akikumbwa na matatizo yakamfanya alie huwa hali gani? Ili madrasa hii ituongoze sisi jinsi ya kwenda kukinyamaza kilio duniani, sio kwenda kukisambaza kilio duniani. Saumu haikuletwa kusambaza ndaa. Saumu imeletwa kutufundisha jinsi ya kuondosha ndaa. Saumu haikuletwa kusambaza kiu. Saumu imekuja kutufundisha namna ya kuiondosha kiu katika dunia. Na Karbala haikuja kusambaza kilio, imekuja kutufundisha jinsi ya kuwanyamaza wanaolia. Na kuwanyamaza wanaolia ni kutoka tukapambana na sababu zinazowafanya watu walie. Wako watu wanaolia kwa ufukara, wako watu wanaolia kwa kunyanyaswa, wako watu wanaolia kwa kudhulumiwa, wako watu wanaouliwa kwa hirman katika hii dunia. Hizi zote ndizo zatakikana tujifundishe katika madrasa ya Imam Hussein. Mbali na kwamba kilio alilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimlilia Imam Hussein siku alipozaliwa na baada ya muda paka muda akililia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zatuambia sisi tulie, bali kuna baadhi ya hadithi zatuambia hakuna ria katika kulia, hakuna ria. Utakuta baadhi ya hadithi za kwambia ukishindwa kulia jifanye hulia, jifanyishe. Na kujifanyisha inamaanisha ria, wajifanyisha kitu ambacho huko nacho. Fa in lam yabki falyatabaka, katika baadhi ya riwayat, ikiwa huwezi kulia basi jifanyishe hulia, kwa sababu ito linalozoea kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ito linalozoea kulia kwa ajili ya watu wema, ni ito ambalo Mwenyezi Mungu atalirahamu siku ya Kiyama. Na Amirul Mu'minin atuambia Ali ibn Abi Talib, ma jaffati ad-dumu'u illa liqaswati al-qulub wa ma qasati al-qulubu illa likathrati adh-dhunub. Hayakauki matozi katika mato ya mtu isipokuwa huwa ni moyo wake umesusua, umekufa. Mtu alokufa moyo hawezi kulia, na moyo haufi isipokuwa kuwe na madhambi mengi sana. Kwa hivyo kinyume chake, moyo ambao hauyakufa ni moyo usiokuwa na madhambi, na ndio moyo unaoweza kumimina matozi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, usiku wa leo ni usiku wa kupambaukia tarehe 10. Kisa cha Imam Hussein hakikuanza usiku wa leo, wala hakikuanza tarehe kwanza mfungo 4. Kisa cha Imam Hussein alayhi salam kilianza kutoka Shaaban, kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Shaaban ndicho kipindi ambacho aliaga dunia Muawiya ibn Abi Sufyan. Na katika makubaliano kati ya Imam Hassan na Muawiya, baada ya zita zirefu kulikaliwa chini, kukaamua kufanya maelewano na kuandikwa mkataba maarufu katika historia ya Kiislamu waitwa Sulhul Imamil Hasan, sulhu aloifanya yeye na Muawiya, kwa sababu kadha wa kadha zimeelezwa mahala pake, sio hapa. Ni nini kilichomfanya Imam Hussein a compromise na aende katika sulhu? Almuhimu, ilifanywa sulhu, na sulhu kama ile ilikuwa na zifungu kadha wa kadha zilizopitishwa na pande zote mbili, yani Muawiya na Imam Hassan. Moja katika zifungu zile ni kwamba Imam Hassan atamwatia Muawiya khilafa, lakini kwa sharti Muawiya akifa irudi kwa Imam Hassan akiwa hai, au kwa Imam Hussein kama Imam Hassan ameshakufa, na asirithishe kwa nasaba yake. Moja katika zifungu za sulhu ile ilikuwa ni kwamba atatekeleza mafundisho ya Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika zifungu za mkataba ule ni kwamba hatowafuata Shia wa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib kwa kuwanyanyasa na kuwaua na kuwawekea zikwazo za kiuchumi, ambao ni mambo alikuwa ikifanyika. Muawiya akafa na akaziruka zifungu hizi kimoya baada ya kimoya, tangu Imam Hassan uko hai mpaka akafa, mpaka siku alipokufa Muawiya akamaliza kifungu cha mwisho ni kumtawalisha Yazid ibn Muawiya. Yazid Akatawalishwa. Napenda tu kihistoria kwa wasomi ni mambo yako wazi, lakini kwa watu wa kawaida wayayue kwamba capital city ya Uislamu, asima, ilikuwa ni Madina. Mtume alitoka Maka akaasis dola yake Madina, na hata baada ya fathi Maka hakwenda kuketi Maka, aliingia akafanya fathi akarudi zake Madina. Kwa hivyo senta ya dola ya Kiislamu ilikuwa ni Madina. Baada ya kufa Mtume, khalifa wa kwanza, ikaendelea khilafa kuwa Madina. Khalifa wa pili Madina, khalifa wa tatu ikawa Madina. Akauawa Uthman bin Affan, ambao ndio tete ya fitna iliyoanza baada ya kuuawa. Waislamu wakambai Imam Ali kwamba ndio khalifa. Kukapatikana mpasuko. Imam Ali akaingia kwenye zita za kwanza zinazojulikana Harbul Jamal, zita za ngamia. Alipomaliza akaingia kwenye zita za pili zinazojulikana Harbu Siffin. Na baada ya kupata upinzani mkubwa Imam Ali, hususan katika mikubwa mikubwa, ikabidi agurishe makao yake ya khilafa ayapeke Iraq, mui unaoitwa Kufa, kwa sababu ndipo mahala alikuwa ana sapota wengi. Muawiya kabla yake kulikuwa na nduye akiitwa Yazid bin Abi Sufyan. Huyu alikuwa luwali wa Sham, ambao ndio hii tunaita Syria leo, kutoka wakati wa khalifa wa pili alitaguliwa kama governor. Kukaingia maradhi kule Sham, kama maradhi haya leo yasokuwa na dawa. Mungu atulinde maradhi ya ukimwi. Siku zile kuna maradhi ya mbalanga yale. Akafa. Alipokufa akatawalishwa nduye Muawiya, akawa governor kule Syria, na wakati wa khalifa watatu. Kwa hivyo utakuta Bani Umayya au Muawiya walikuwa ana nguvu sana upande wa Syria na ana wafuasi kule. Sasa baada ya ile zita kutokea kati yake na Imam Ali, ukapatikana mpasuko katika dola ya Kiislamu, ikagawanyika zikawa dola ngapi? Mbili. Kwa mara ya kwanza kutoka afe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, dola ya Kiislamu ikawa na makhalifa wawili. Imam Ali yuko Iraqi na Muawiya uko wapi? Uko Sham. Syria, Jordan, zile zote zilikiitwa nini? Sham. Sasa Muawiya alikufa kule na Yazid akatawalishwa kule. Imam Hassan baada ya kufanya sulhu na Muawiya alirudi zake wapi? Madina, si khalifa tena. Walirudi kwenye mui wa babu yao. Kwa hivyo alipokufa Muawiya, tayari Imam Hussein uko Madina kama raia wa kawaida, aishi katika mui wa babu yake. Na ndio utakuta katika maimamu wa Ahlul Bait 12, maimamu walozikwa Madina ni wangapi? Ni wanne. Wa kwanza ni Imam Hassan, uko Baqii pale Madina. Wa pili ni Imam Zainul Abidin. Kama mtakapokuja kuona Imam Zainul Abidin pia baada ya kumalizika yalomalizika Karbala, alirudi zake wapi? Madina, akaketi, akafa Madina, akazikwa Madina. Watatu ni Imam Muhammad al-Baqir, kijana cha Imam Zainul Abidin, amezikwa Madina. Wa nne ni Imam Jaafar as-Sadiq. Hawa maimamu wanne makaburi yao yaembetene, ukenda Baqi' tayakuta manne, ambao kuna naqila, kuna na nini qila, Mbee yao ndiyo nyanya yao Nana Fatima alayha salam. Ingawa katika masala ya Nana Fatima kuna khilafu kubwa kwamba alizikwa wapi, na ikhtilafu hizi ni kwa sababu ye mwenyewe katika wasia wake alompa mumewe ni azikwe kwa siri na kaburi lake lisijulikane. Katika wasia wa Nana Fatima alomwambia mumewe, ni kifa unizike kwa siri, usihusishe watu kuja kunizika, na kaburi langu sitaki. Yasemekana Imam Ali alifukua karibu kaburi tatu maeneo tofauti tofauti. Sasa kiasi fulani ikawapoteza watu, na mpaka leo uhakika wa mambo Nana Fatima amezikwa wapi haijulikani. Na alikuwa na lengo mwenyewe la kihistoria, ataka kuata question mark, watu waulize kwa nini alizikwa kwa siri na kwa nini kaburi lake halijulikani. Na hiyo ni mada nyingine, sio ya leo. Kwa hivyo Imam Hussein alikuwa kwa Madina. Hawa ni wanne wamezikwa Madina: Imam Ali, Imam Hussein, Imam al-Kadhim, Imam al-Jawad, Imam al-Hadi, Imam al-Hasan al-Askari. Hawa sita wako Iraq. Imam Ali amezikwa Kufa pale pale capital city yake. Imam Hussein pale alipouawa Karbala. Al-Jawadain muyu umeitwa Kadhimia, ni mitaa ya Baghdad, ndio amezikwa al-Imam al-Kadhim na Imam Jawad, yako pamoja makaburi yao. Muyu waitwa Kadhimia kwa ina la Imam Kadhim. Na Imam Hasan al-Askari na Imam Ali al-Hadi wamezikwa pambizoni mwa Iraqi katika muyi waitwa Samura maarufu. Na Irani kuna mmoja Mashhad amezikwa imamu wa nane al-Imam Ali Ridha. Ndio pale mnapomzuru mwamwambia salamu alaika ya gharibal ghuraba, yeye ndio peke yake huko mbali kabisa mgeni. Nacho ni kisa adhimu. Yazid akatawalishwa Sham, watu wakatoka wakambai, kwa sababu watu wa Sham walikuwa tayari washatayarishwa kutii Bani Umayya. Kukaandikwa barua zikapelekwa katika mikoa mingine yote ya Kiislamu, Basra, Misri na kwenginepo. Lakini ikabaki ni changamoto kubwa kwa Yazid, mui wa Madina. Watu wote mato yao wauangalia mui wa nani? Wa Madina. Mui wa Madina ukikuunga mkono ndio mui wa Mtumi, ndio masahaba wengi wako pale, tabiina wako pale wengi. Ukipingwa na Madina au ukaungwa, ina plus na nini na kuminus kubwa sana. Ikabaki ni changamoto. Changamoto nyingine ambayo Yazid aliiona ni kwamba pale Madina kulikuwa kuna watu wanne ndio wategemewa katika Madina. Mato ya watu wote wawaangalia hawa watu wanne. Mmoja ni Hussein ibn Ali, mmoja ni Abdullah bin Zubair, mmoja ni Abdurrahman bin Abi Bakar, mmoja wanne ni Abdullah ibn Umar. Hawa ni katika jil generation ya masahaba walikuwa na umri mtoto wakati wa Mtume, lakini kipindi kile ndio walikuwa wategemewa katika Madina, na takriban watatu katika wao ni vijana za makhalifa: Abdurrahman bin Abi Bakar, Abdullah bin Umar, Hussein bin Ali. Na wanne pia ni kijana cha mtu mwenye uzito alikuwa Madina, Abdullah ibn Zubair, Zubair bin al-Awwam, maarufu katika masahaba.
Yazid akaona siwezi kuimiliki Madina kama siwezi kuwamiliki watu hawa wanne. Ndipo muarikhina watuambia, na maneno haya huyaeleza kila siku, ni muhimu tuyafahamu. Barua zilizotoka kwa Yazidi zote kwenda katika mikoa ya Kiislamu zilikuwa ni risala amma, barua ya jumla, yatoa habari Muawiya amekufa na ametawalishwa Yazid, na waitishe watu watoe bai'a, upekewa ule luwali. Isipokuwa barua ya kwenda Madina zilikuwa ni barua mbili, ile ya kawaida iliyopekwa mikoa mingine, kisha ndani kukatiwa na kibarua kingine kitoto, akapekewa ule luwali alokuweko Madina, akiambiwa kile kibarua kitoto kina maneno haya, nitaka kuyasoma kwa Kiarabu ni yafasiri, ni muhimu sana. Yamwambia khudhil Husaina wa Abdurrahmani bin Abi Bakar wa Abdullah ibn Zubair wa Abdullah ibn Umar bil bai'a akhdhan shadida, watukue watu hao wanne nilowataja kinguvu katika kutoa bai'a, akhdhan shadida. Wa man aba, atakayekuiza katika wao, fadhribu unuqahu, mkate, mpige shingo yake, mkate kitwa chake, wab'ath ilayya bira'sihi, na kitwa kitume huku Sham. Kwa sababu kwa lugha za kieo Yazid ataka kumpiga nyoka kwenye kitwa. Akishakumaliza hawa watu wanne, hakuna thaura Madina. Na ukweli wa mambo katika hawa wanne changamoto walikuwa wawili. Lakini Abdullah bin Umar alibai, kisha Abdurrahman bin Abi Bakar hakuwa ni mtu wa mapinduzi, lakini wawili waliongoza mapinduzi. Hussein ambao ndio haya tulioko nayo, na baada yake, baada ya kuuliwa Imam Hussein, Abdullah bin Zubair pia alifanya thaura. Na minal asaf pengine Waislamu wengi hatuiui thaura hii. Alifanya thaura na pia akapijwa naye, na baada yake akazidiwa nguvu kama vile Imam Hussein, akakimbia akaenda Maka, akitarajia akiingia ndani ya mji wa Maka ataokoka. Hakuokoka, akakimbia mpaka akaingia ndani ya Al-Kaaba, akitaraji kwamba akiweko ndani ya Al-Kaaba hatauawa. Ndiyo kiswa maarufu kijulikanacho kwamba Yazid akatoa amri Al-Kaaba ipigwe kwa manjaniq. Manjaniq ni yale kama mabomu zamani ya moto yakirushwa kwa teo, na ikapigwa Al-Kaaba, ikavundwa, na wakamtoa Abdullah bin Zubair na wakammaliza. Kuna thaura tatu zilifuatia kwa Yazid. Imam Hussein, baada yake kukaja thaura ya Abdullah bin Zubair, baada yake ikaja thaura maarufu yulikanao kwa Thauratul Madina. Mji wa Madina pia ulifanya thaura. Inasemekana waliuawa karibu watu 1000. Yazid alitoa jeshi akaenda akaivamia Madina yote. Sasa ule luwali wa Madina alipopata barua hii akawaitisha mmoja mmoja hao wanne. Salamu zikaenda kwa Imam Hussein kwamba waitwa. Hakuna habari ndani ya Madina kwamba Muawiya amekufa, hakuna habari, iko kwenye nyumba ya utawala peke yake. Imam Hussein alipoambiwa huitishwa, alinena maneno maarufu katika historia kwamba mkubwa wao ameangamia. Yani alitoa habari kwamba Muawiya amekufa na hao waniitisha kwenda kutoa bai'a. Sasa akaitisha vijana barobaro katika Bani Hashim wapatao 10 na kitu, akawaambia nifuatani, Na mtukue silaha zenu muketi nde, ni watani peke yangu niingie ndani. Mukisikia sauti yangu iko tini, nazungumza kama mtu wa kawaida, musiingie. Mukisikia sauti yangu imeanza kupanda, nazungumza kwa hasira, basi juani kwamba hali ndani si mzuri, fanyani haraka muingie, wasinipatilize. Akenda akamwambia, niambie kuna kitu gani? Ule akamwambia, Muawiya amekufa na Yazid ashatawadhishwa Sham, ni khalifa, na kinachotakikana ni wewe utoe bai'a ya kumbai Yazid. Imam Hussein akamjibu akamwambia, ayuhal amir, ewe amiri, inna ahlu baiti nubuwa, sisi ni watu tunaotoka kwenye nyumba ya utumi, wa ma'dinu risala, na matimbuko ya utumi, wa mukhtalafu almalaika, na twatoka kwenye nyumba ambayo saa zote ikizungukwa na malaika. Bina fataha Allah, kwetu sisi ameanda Mwenyezi Mungu. Wa bina yakhtim, na kwetu sisi ndio atakhatimisha Mwenyezi Mungu. Wa Yazid, na hoyo unaitaka mimi ni mbai, rajulun fasiq, ni mtu fasiki, sharibul khumur, anakunwa tembo, qatilun nafsi almuhtarama, auwa watu wasostahiki kuuawa. Wa mithli, mfano wangu mimi, la yubai, kumbai mfano wa Yazid. Mwisho akamaliza maneno yake akimwambia, wa ala alislami salam idh qad buliyatil umma bira'in mithli Yazid, Uislamu umekwisha ikiwa utakuwa watawaliwa na mtawala kama Yazid. Akatoka akaenda zake. Ule bwana akapeka majibu kwa Yazid kwamba Hussein amekataa. Yazid akamuuzulu, akamuona ni mtu kidogo bwerere, ameshindwa kutekeleza amri, kukapelekwa mwingine ambaye ni jabari zaidi, akataguliwa akafanywa amiri. Imam Hussein alayhi salam baada ya kufanya yale, akawa sasa yuwatayarisha watu wake kutoka Madina, sababu Madina haiketiki. Akakusanya wanawake, vijana, watoto na baadhi ya ahli beiti zake na ashabi zake, akafunga safari kuelekea Maka. Akianza safari yake hii ni mwezi wa Shaaban. Tunawaambia msafara wa Imam Hussein kutembea paka kufika Karbala paka kuuawa kesho ni takriban miezi 4. Wakati atoka mji wa Madina akenda kumuaga babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapiga maondo kwenye kaburi. Na mara nyingi utawaona Ahlul Bait tangu babake, mamake na Fatima, wakati walipokuwa wakipambana na matatizo ya dunia na masaibi ya dunia, walikikimbilia kwenye kaburi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Imam Ali siku moja alikwenda kaburini akalia, akanena maneno yake maarufu anayoyanukuu Ibn Qutaiba katika kitabu chake Al-Imama wa Siyasa, akimwambia, yabna ummi innal qauma stadhafuni wakadu yaktulunani, amwambia watu wako wamenifanya mdhaifu na wamekurubia kuniua. Akaenda kimshtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Imam Hussein akaenda kaburini akamkhutubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, Allahumma, e Mola, inna hadha qabru nabiyik, Hii ni kaburi ya mtumi wako. Wa ana ibnu binti nabiyik, na mimi ni kijana cha binti ya mtumi wako. Waqad hadharani min al-amri ma qad alimta, yaliyonipata wayayua, sina haja ya kukueleza. Allahumma, e Mola, inni, hakika yangu mimi, uhibbu al-ma'rufa wa unkiru al-munkara, tatizo langu napenda maarufu wema, na tatizo langu nakataa mabaya, siwezi kukubaliana na hali hii. Wa as'aluka ya dhal jalali wal ikram, na kuomba ewe Mola mwenye utisho na ukarimu, bihaqi hadha alqabr. Sikilize, Imam Hussein atawassal na kabri ya Mtume. Imam Hussein atawassal, wale wanaouliza tawassul, amwambia as'aluka bihaqi alqabr, kwa haki ya kaburi hii, wa man fihi, na haki ya aliyomo ndani ya kaburi hii, illa ikhtarta li ma huwa laka ridha wa lirasulika ridha, na kuomba unitagulie, yani afanye istikhara, unioneshe ndia ambayo naweza kuifuata, ndia ambayo itakuridhisha wewe na itamridhisha aliyoko ndani ya kaburi hii, yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kulia Imam Hussein, akalia, watuambia muarikhina, akalia kwa shaki mpaka usingizi ukamtukua, akiwa amelikumbatia na amelilalia kaburi la babu yake. Katika usingizi Bwana Mtume akamuilia katika ndoto, akamwambia, ya Hussein, inna laka maqaman inda Allah, wewe katika vijana zangu wote na katika wayukua wangu wote, wewe una daraja maalumu Mungu amekuwekea. Inna laka, wale waulizao limadha al-Hussein, jawabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inna laka maqaman inda Allah, wewe una daraja kwa Mwenyezi Mungu, huwezi kuipata daraja hiyo, tikiti yake ya kupata daraja hiyo ni uwawe shahidi. Yani istikhara yaja jibu lake, yaambiwa ya Hussein, wataka radhi ya Mwenyezi Mungu, wataka radhi ya mwenye hii kaburi, radhi ni antamuta shahidan, ni ufe ukiwa shahidi. Na ndipo alipoinuka kwenye usingizi ule, hakukubali maoni mengine yoyote. Wako watu walimfuata Madina, wampendao, wamhurumiao. Mmoja ni Abdullah bin Abbas, mmoja ni nduye Muhammad ibn al-Hanafiya. Walimfuata wakamwambia keti hapa hapa usitoke nini, wakamweleza mambo mingi. Imam Hussein awaambia la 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 la, sitaki. Mwisho Abdullah bin Abbas akamwambia ya Hussein, basi kama hutaki isipokuwa wende, mimi nina nasaha kwako. Amwambia nasaha gani? Amwambia usitukue watoto na wanawake. Kwa nini umetukua wanawake na ikiwa wewe una hakika uenda kuuawa? Kwa nini utukue vijana watoto mpaka vijana wa kusonda kwa mama zao kama Abdallah mathalan, miezi 6, baadhi ya muarikhina wanena, baadhi ya muarikhina asema ni miezi 9. Kwa nini mpaka vijana watoto? Akamjibu Abdallah bin Abbas maneno maarufu ambayo yamechongwa katika historia kwa wino wa dhahabu. Akamwambia shaa Allahu an yarani qatila wa yarahunna sabaya. Amwambia Ibn Abbas ni mashiatullah, watakuingilia kati, nishaambiwa na Mtume. Shaa Allah, Mwenyezi Mungu ashataka aniyarani katila, anione nimeuawa, na awaone hawa vijana na wanawake ni mateka wametiwa cheni. Haya ni mashiatullah. Wakashindwa kumstopisha, wakamwata akatoka Madina. Tanbihi, Mimi huwa nataka ikisikilia siku kama hizi tusome kisa cha Imam Hussein, tusiingie katika majadiliano. So majadiliano mara nyingi hutukosesha ramani na hutukosesha mafundisho tunayotaka tujifundishe sote Waislamu kwa Imam Hussein. Lakini napenda tu kuwatanabahisha kuanzia hiki kiswa kiande mpaka hapa, kuna mambo nataka tukubaliane. Jambo la kwanza, amri ya kuuawa Imam Hussein ilitoka bado huko Madina. Na haya mambo utayapata katika Tarikhu Tabari, Tarikhu Ibn Kathir, wote wameeleza. Yazid alileta, nimewasomea barua kwamba watu wangapi hawa wanne watukulie mabavu wabai, atakayekuiza mkate kitwa chake unietee wapi? Sham. Kwa hivyo oda ya kuuawa al-Imam al-Hussein ilitoka kwa Yazid bado Imam Hussein uko Madina. Hifadhini mzuri sana hii. Imam Hussein atoa habari kwamba yeye atauawa na ashatukua maamuzi ya kuuawa, bado uko wapi? Madina. Hakujaja barua yoyote kutoka Iraki. Hakuna any communication baina Imam Hussein na nini? Na Iraq. Mpaka unaambia watu wa Iraki ndio walokwenda kumuua. Kiuaji ashatangaza ni yeye anayeua, ametoa oda. Na mwenye kuuliwa ashatukua uamuzi wa kuuliwa, apate barua kutoka Iraki, asipate barua kutoka Iraki. Kwa hivyo barua za Wairaki hazikuwa na mchango wowote katika kutengeneza matukio yaliyotokea Karbala. Hawakuwa main player kabisa kwa lugha za kieo. Yazid amejitangaza wazi yeye ndiye anayeua, na Imam Hussein ametangaza wazi kwamba ametukua maamuzi ya kuuliwa, na sababu ya kuuawa ni kukataa kumbai nani? Yazid. Wa nukta ala satr kama wanavyotuambia. Mengine yote ya kujaliza, lakini kiini cha mapambano ni Imam Hussein hamtaki Yazid awe khalifa, na Yazid nitakuua kama hukubali mimi kuwa nani? Kuwa khalifa. Imam Hussein akatoka Madina akaelekea zake Maka. Sasa wakati alipoanza kutoka, habari zaanza kufanya nini? Kusambaa. Yatoka sasa habari kwamba Imam Hussein amekataa kumbai Yazidi na ametoka wazi kupinga utawala ule. Watu wa Iraki wakaipata habari, na si watu wa Iraki kwa jumla, ni watu wa Kufa, mui katika Iraki, ndio wakaanza kumwandikia nini? Barua. Sasa kaja barua ya kwanza, kaja barua ya pili, kaja barua ya tatu, ashafika Maka. Zikaendelea kuja barua, zikafika 100, 200, 300, mpaka zikawa mduru wa barua. Madhumuni ya barua, watu wa Kufa wamwambia Imam Hussein, ndo Iraki, sisi tutajiunga na wewe katika mapinduzi haya. Imam Hussein hakukubali na hakuamini, kwa sababu ana tarikhi ndefu na watu wa Iraq kupitia babake Imam Ali, kupitia nduye Imam Hassan, mpaka alipokwenda akasarenda, akakataa. Lakini baada ya kwamba wamwambia, akaona athibitishe kwanza, akamtukua kazani yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Aqil ni ndugu yake Imam Ali, ni Ali ibn Abi Talib, ana ndugu akiitwa Aqil ibn Abi Talib. Mwane Aqil aitwa Muslim na mwane Imam Ali ni Hussein. Kwa hivyo ni vijana wa ibn ammi hao.
Akamwambia Muslim, wewe mimi ni wata Maka, wewe nenda Iraq, kaangalie hali ya Iraki, kuna ukweli kiasi gani na kuna mategemezi kiasi gani ambacho twaweza sisi thaura yetu kuipeleka Iraki ama tusiipeleke Iraki. Muslim akaenda, Imam Hussein akaingia Maka. Muslim alipofika Kufa akakutana na wale zitwa za makabila waloleta barua zile. Na mahala kama hapa uhakiki wa kielimu haukubali, lakini kuna ramani imechorwa ya makabila yote yaliyokuwa Kufa ambayo ina umuhimu sana mtu aiue, wayue ni watu gani. Akakutana nao, akaona hali ni mzuri, swalisha jamaa, ana watu karibu 10,000 nyuma yake. Akamwandikia Imam Hussein barua kwamba huku mambo yaweza kutegemeka, ndivyo analyze hali ilivyo, tunao jeshi kubwa huku, ndo huku. Barua ikafika kwa Imam Hussein. Ilipofika kwa Imam Hussein barua, na ikawa siku za haji zimesonga sasa, twaja mfungo tatu. Imam Hussein alikuwa ashafunga ihramu ya haji huko Maka, akaona afadhali afanye haji na apatilize msimo ule wa haji kutangaza nini thaura yake, kwa sababu kutakuja watu kutoka mikoa mbalimbali. Akaona ni jukwaa zuri sana akitumia msimo wa haji kuisambaza nini thaura yake. Yazid akaiona, akaona akimwatia Imam Hussein uwanda wa Maka kipindi cha haji, mlipuko waweza kuwa mkubwa sana, kwa sababu pale watakuja watu kutoka Misri, kutoka Basra, kutoka kila maeneo. Akatuma kikosi Yazidi kwa nguo za mahujaji, akatoka na mahujaji wa Shamu wendao kuhiji, lakini lengo ni kumuua Imam Hussein, wampatilize mahala apigwe uwawe. Imam Hussein akaipata hii habari, na alipoipata habari hii ikawa kwa bahati mzuri na barua ya nani? Ya Muslim imefanya nini? Imemfikia. Akavunda haji yake, hakuweza kuhiji. Kwa lugha za kifikihi akaibadilisha haji akaifanya umra, akatoka Maka. Wakamuuliza, kwa nini usingoje, ukiuawa hapa mshindo ni mkubwa zaidi? Akawaambia, la, hapa ni mahala Mwenyezi Mungu amekataza watu kupigana katika haram. Mwenyezi Mungu atuambia uja'alahu amina, sio ni baladan amina, tumekatazwa kupigana ndani ya haram ya Maka. Akasema siko tayari kuwa damu yangu itakuwa ni sababu ya kwanza ya mara ya kwanza kuvundwa heshima ya nini? Ya haram ya Makka na heshima ya Al-Kaaba. Akakusanya watu akatoka, akawa sasa yuwaelekea Iraq. Tumate hapa Imam Hussein. Huku Iraqi, habari ya Muslim kuingia Iraqi na kwamba yuwa organize na yuwapanga watu ikafika kwa nani? Kwa Yazid Sham, kwamba Kufa imekutoka mikononi, Iraqi imekutoka mikononi. Yazidi pale pale akamuuzulu ule luwali alokuweko Kufa na akatagua bwana akiitwa Ubaidullahi ibnu Ziyadi ibnu Abihi. Na huyu kuna history moja muhimu nataka niwaeleze mumfahamu. Ubaidullah ibn Ziyadi ana dori kubwa katika Karbala. Huyu Ubaidullah babake alikiitwa Ziyad.
Lakini Ziyad katika historia ukisoma zitabu zote utamwona huitwa Ziyadu ibnu Abihi, kijana cha babake. Hakutajwi jina. Mara nyingi huitwa Ziyadu ibnu Abihi. Akusudiwa nani abihi? Abu Sufyan. Kwa sababu Waarabu walikuwa wana tabia ya kumfanya hii kama mambo ya wazungu ya leo kuitwa kuadopt, tabani, kumtukua kijana ambao si wako ukamfanya ni wako na ukampa jina lako, ambao Uislamu ulikataa. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Wakati alipokuwa Zaid aitwa Zaid ibn Muhammad, Zaid yule na ambao alikuwa ni kijana ameewa na mtumi nyumbani mpaka akaonekana kama mwane. Qur'ani ikateremka akasema, la, msimuitieni Zaid ibn Muhammad, kila mtu aitwe kwa jina la babake. Sasa Muawiya alimtukua Ziyad akamfanya ni nduye, akampa jina la babake, wakawa kama ndugu. Ziyad akamzaa Ubaidullah, ambaye Ubaidullah na Yazid na wao wakainukia kama family, na alikuwa ni jabari sana, wasema wanahistoria, na ni kiuaji. Yazid akamtuma huyu akamwambia, nenda Kufa Iraq, kaiweke sawa Iraq. Akatoka Ubaidullah ibn Ziyad akafika mpaka Iraqi akiwa amevaa nguo wanaita Yamani, nguo za Kiyamani wakati ule, na ilikuwa yajulikana mavazi ya Ahlul Bait alayhimus salam ni mavazi ya Kiyamani. Sasa watu wa Kufa walikuwa wanahamu wamngojea nani? Imam Hussein ataingia wakati wowote. Alipoingia Ubaidullah ibn Ziyad wakaufikiri ni Imam Hussein na ameifunika uso na ufuetene na watu wawili watatu. Ikawa kila barabara apitayo akiambiwa assalamu alayka ya ibna rasulillah, assalamu alayka ya ibna rasulillah. Akaingia mpaka akaenda akaingia katika makao makuu ya utawala kule, akajidhihirisha vile alivyo, akakusanya zikosi za jeshi, akatoa oda zake. Oda zake zilikuwa katika mambo mawili: anunulikao anunuliwe, asonunulika amalizwe au atishwe. Simande wenye kunena baina lailatin wa duhaha, Kufa imebadilika kitwa tini maguyu. Mwenyewe Muslim asema nilikuwa nikiswali msikitini na watu 10,000 nyuma, mara nkitahamaki imebaki na 1000, mara nkitahamaki imebaki na watatu. Wengine wakauawa, wengine wakanunuliwa, wale zitwa za makabila yakanunuliwa. Akabakia Muslim hukimbia nyumba, akiingia nyumba akisita, na mpaka mwisho wakampata, wakamzunguka katika nyumba ya Hani ibn Urwa. Alikuwa ameingia kuisita, kulikuwa na kijana barobaro ndani ya ile nyumba, akaenda akaipeka ile habari, kwa sababu iliambiwa atakao kuleta habari ile kuna tuzo atapata. Akaenda akaipeka, wakishtuka jeshi imeizunguka nyumba ya Hani. Muslim akatoka akapigana kwa uwezo wake mpaka akashindwa. Wakamshika, wakamtukua, wakampeka mpaka kwa Abdullah Ubaidullah ibn Ziyad. Ubaidullah ibn Ziyad, kukawa na mijadala mirefu, sitaki kuwarefushia sana. Mwisho akaamrisha akatwe kichwa chake na wapande naye yu sakafuni ya jumba, wamtose kutoka yu mpaka tini, na baadaye wamfunge kamba azungushwe muini kama kuzungushwa ng'ombe, ili liwe ni somo kwa mwingine asisubutu kufanya mambo aliyofanya Muslim. Na waqi'an Muslim akafungwa kamba, akawa hutururuliwa katika mui, watu wakimpiga kwa mawe, watu wakimpiga kwa uchafu. Ikabadilika mambo. Habari hizi Imam Hussein hana, uko kwenye safari yuaendelea, apita mui baada ya mui. Naye katika safari yake watu wengine hupungua, wengine huzidi.
Kuna watu walipotoka walimuona huyu ni Imam Hussein naendao na atashinda na atapata ukhalifa, wakawa kwenda mapema kushika nafasi zao. Lakini kila wakiendelea na ile haraka, wakiyaona mambo haya si mambo ya utawala, haya mambo ya kufa. Na mwenyewe mara kwa mara hutuba zake akinena, jamani, alotufuata sisi atufuate ni mauti. Khutta almautu, sio ala jildi ibni adama mahatta alqiladati, sema mauti yashaandikwa. Hata katika baadhi ya riwaya sema na mwane Aliyul Akbar, alikuwa na Ali wawili Imam Hussein, alikuwa na Aliyul Akbar aliuawa Karbala, alikuwa na Ali Zainul Abidin ndio alobaki. Aliyul Akbar wasema alikuwa huko karibu sana na babake saa zote. Barabarani wendao Imam Hussein alilala kwa machofu ya safari, aliingia chini ya mti akainyosha akalala. Ali alikuwa hawezi kuwa mbali na babake, akaenda akaketi pambizoni mwake. Mara Imam Hussein akashtuka usingizini akinena la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Aliyul Akbar akamwambia, ya abati lima starja'ta, kwa nini umenena la haula wala quwwata inna afwan, alinena inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Akamwambia lima starja'ta, kwa nini umenena inna lillah wa inna ilayhi raji'un? Imam Hussein akamwambia, nimeota usingizini, nimemwota bwana upende farasi, na huku anena maneno kwamba antum tasirun wal mautu yasiru waraakum, nyinyi mwaenda na mauti ya wafuata nyuma yenu. Aliul Akbar akamuuliza tena babake, akamwambia ya abati awalasna ala alhaqi, kwani hatuko kwenye haki sisi? Imam Hussein akamjibu akamwambia bala nahnu ala alhaq, sisi tuko kwenye haki. Aliul Akbar akamjibu akamwambia idhan la nubali awaqa'na fil mauti am waqa'a al mautu alaina, kwa hivyo hatujali sisi, tuyaendee mauti au mauti yatuilie yeo wenyewe. Kwa hivyo habari kama hizi ndiani za kutangaza mauti mara kwa mara zikawa za wafanya wengine waondoka na upambana na wengine wakamfuata kama kina Zuhair. Akaendelea na safari yake al-Imam al-Hussein alayhi salam mpaka akawa yuwapita kijiji baada ya kijiji mpaka akafika mahala paitwa Hajiz katika njia ya kwenda Iraq. Hapa ndipo mahala alipopata habari kwamba Muslim ameuawa na Iraqi haiko. Akawa mutahayir, ametoshea. Na muda si muda katika kutembea, mara asikia mayowe kwenye kambi yake kwamba watu katika wamfueteo wamwambia mui uko karibu na sisi ule, mumeona nini? Anambia nimeona kama matandu ya mitende. Imam Hussein akiangalia zaidi akamwambia la, si mitende ile, zile ni zitwa za mafumo na masikio ya farasi, lile ni jeshi. Muda si muda likakurubia likakurubia, wakitahamaki ni kikosi cha jeshi cha watu 1000 kikiongozwa na bwana akiitwa Al-Hurr. Ametumwa na Yazid, kazi yake si kumuua Imam Hussein, ni ahakikishe hakuingia Iraqi, hakuingia kwenye mui wowote, ambakishe majangwani na asimpe nafasi ya kurudi anapotoka. Lengo ni kuifunga ile thaura ibaki kwa wale wale watu 72. Wao wote walikuwa 72, kikosi cha Imam Hussein, ukitoa wanawake na vijana watoto. Wapiganaji walikuwa 72, kwamba hawa wakipata nafasi wakaingia kwenye mii watapata wafuasi na wataanza kuchemsha. Kwa hiyo muateni majangwani. Hurr akaenda akampa ujumbe huu Imam Hussein, Akamwambia mimi nimetumwa kukuziwilia wewe usiende mahala popote. Akawa humtungatunga na huku azungumza na Imam Hussein. Katika mazungumzo waliozungumza, Hurr amwambia Imam Hussein, amwambia ya Hussein, in qatalta satuqtal wa in qutilta satahlik, ukipigana utauawa na ukiuawa utaangamia. Mimi nakunasihi wachana na haya mambo. Imam Hussein amsikiliza mpaka akamaliza nasaha yake. Alipomaliza akamwambia maneno yake maarufu, akamwambia abil mauti tukhawifuni, Hur, wewe wanitisha mimi kwa kifo? Abil mauti tukhawifuni, umekosa mahala pa kutisha. Mauti kwetu sisi kama alivyonena Qasim ibn al-Hasan, kijana wa miaka 15 katika uwanda wa Karbala, alipoulizwa kuhusu mauti, Qasim ibn al-Imam al-Hasan alijibu maneno gani? Alnaina ahla min al-asal, ahla min al-asal. Allahumma salli ala Muhammad. Amwambia mauti kwetu ni tamu kuliko asali. Hujui wewe anna almauta lana ada wa karamatuna min Allahi shahada. Hujui wewe kwamba sisi ahlul bait kwetu mauti ni jambo la kawaida na utukufu wetu kwa Mwenyezi Mungu ni kufa shahidi. Huri akajaribu kumconvince imamu akashindwa, akamfuata tu na kumziwia asitembee, hawezi. Akawa kazi yake ni kuhakikisha asiingie kwenye mui, lakini akitembea kwenda majangwani yuamfuata, akamfuata mpaka akasikilia mahala, akauliza Imam Hussein, hapa ni mahala gani? Wakamwambia hapa ni Karbala, hapa ni mahala huitwa Karbala. Wakati huo Karbala ni jangwa, hakuna mui, hakuna kitu chochote. Ndipo aliponena maneno yake, aliponena hadha mahattu rihalina, hapa ndipo mahala petu, hapa ndipo nilipobashiriwa mimi. Katika hadithi ya Ummul Mu'minina Ummu Salama, alipomdirika Mtume ameingia nyumbani kwa Ummu Salama, kwa mkewe, amechoka, akaingia kulala. Ummu Salama akawa hataki Mtume asumbuliwe. Katika kushughulika shughulika na mambo ya nyumbani, mara Imam Hussein ni kitoto akapenyeza, akaingia kwenye rumu ya babu yake. Ummu Salama akitahamaki, Imam Hussein uketizie yula tumbo la bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amelala, amekwenda amempanda yula tumbo. Ummu Salama akaona kama amefanya taksiri, kwa sababu ni wajibu wake kuhakikisha Mtume amepumzika na vijana wasimsumbue. Akaingia kutaka kwenda kumuondosha. Alipofika akaenda akamdirika Mtume, uso wake umetota matozi, kulia. Akashtuka Ummu Salama, ya Rasulullah, mimma tabki, ma yubkika ya Rasulullah, ni nini kinachokuuliza? Amwambia Mtume, amwambia Ummu Salama, ni huyu kijana changu ndo aniliza. Una nini? Amwambia atauawa katika ardhi inayoitwa Karbala, na huyu Jibrili amesimama hapa. Mtume amwambia Ummu Salama, hii hadithi iko katika Mustadrakul Hakim na Musnad sijui na nini. Amwambia huyu Jibrili usimeme hapa, ameniletea mimi mtanga kutoka Karbala. Jibrili amekuja amemweletea Mtume mtanga wa Karbala, amwambia huyo mwana alokaa katika tumbo lako atauawa katika ardhi hii. Mtume akatukua mtanga akampa Ummu Salama, akamwambia Ummu Salama, uweke huu mtanga uhifadhi, siku yoyote utakapokuona umebadilika rangi, umekuwa rangi ya damu, basi jua ashauawa mtoto wako. Na waqi'an mtu wa kwanza Madina aloyua Imam Hussein ameuawa alikuwa ni nani? Ni Ummu Salama.
Ummu Salama alikuwa kila siku akienda akifungua akitia kwenye kitupa mtanga, akiuangalia, akiuona hauyabadilika rangi, alikiuweka. Na siku alipouawa al-Imam al-Hussein, tahawala turabu ila dam, ulibadilika ukawa rangi ya damu. Kwa hivyo Bwana Mtume ampa habari Ummu Salama kwamba mahali atakapokuuawa Imam Hussein ni wapi? Karbala. Na mtu wa kwanza alouheshimu mtanga wa Karbala na akautukua akauweta paka kwa Mtume, na Mtume akampa Ummu Salama, na Ummu Salama akiuweka kila siku kijiwe cha kutoka Karbala. Kwa ule anayeuliza tarikhi ya kijiwe hiki cha kutoka Karbala, chatoka wapi? Chatoka kwa Jibrili alompa Mtume, Mtume akampa nani? Ummu Salama. Huna mahatu rihalina, kaambia hapa ndipo tumefika. Wakateremka. Hurra akapeka habari kwa Yazid kwamba tuko naye, tumemdhibiti. Yazid akamwambia baki naye hapo hapo. Akamtuma komanda wake mkubwa anaoitwa Umar ibn Saad ibn Abi Waqas, kijana cha sahaba. Umar bin Saad bin Abi Waqas ndio alioongoza jeshi la kumuua Imam Hussein alayhi salam. Akenda, na kila baada ya muda kwaongezwa, muarikhina watuambia mpaka takriban jeshi likafika 30,000, na wengine hutoa hesabu ya zaidi, kupambana na watu 72 au 73. Wakaketi Karbala, Imam Hussein azungumza na wao, awanasihi, awaonesha hatari ya kumuua yeye, awaonesha uovu wa kukubali kutawaliwa na Yazid, awaeleza hasara itakayokutokea katika ulimwengu, lakini wametia huku pamba huku mai. Mwisho akaamua azungumze na Umar ibn Saad, kitwa cha jeshi. Akenda akamwambia Umar ibn Saad, wewe niua mimi vizuri sana, mimi na wewe twazungumza, wewe ni kijana cha Saad ibn Abi Waqas na mimi ni kijana cha Ali ibn Abi Talib. Hawa watu wa Sham, watu wa Iraki wachana nao, sisi tumeinukia Madina. Sisi ni generation ya pili baada ya generation kubwa ya maswahaba. Kwa nini wanifanya mambo haya wewe? Umar bin Saad akamwambia, nimetishiwa nitapokonywa mali yangu na nitavundiwa nyumba yangu nikitofanya haya. Imam Hussein akamwambia, saabni laka daran fil Madina wa utika dhai'ati, mimi nitakujengea nyumba Madina, wenzetu Madina, jiunge na mimi na mimi nakudhamini, kila utakachokikosa nitakurudishia na nitakupa shamba langu wewe. Akamwambia, wataniulia jamaa zangu. Imamu akimwambia hili humzulia hili. Mwisho Imam Hussein akaona huyu haambiliki tena neno, akamwambia, mimi najua kwa nini wewe wafanya hayo, hizo zote uzitoao sio sababu. Wewe umeahidiwa kwamba ukiniua mimi utapatiwa utawala wa mui unaoitwa Rai, na mui wa Rai ni mui ulikuwa wa kitajiri sana. Yazid amemwahidi atamfanya gavana wa pale. Kwa hivyo Imam Hussein amwambia, nakuahidi na mimi, ukiwa wewe utaniua mimi hutopata chochote katika ulichoahidiwa. Akamfanyia stihizai, akamwambia Imam Hussein, fi shairi kifaya, kwa lugha za kikwetu mkate wa buru utosha. Kisha akaimba mashairi yake Umar bin Saad yaliyorekodiwa katika historia akinena, aatruku mulka rai warayu munyati am arji'u madhmuman biqatli Husaini Ni wate utawala wa rai na ndiyo matamaniwa yake, au nirudi nikiwa nimelaaniwa kwa kumuua Hussein? Wa fi qatlihi an-nar, na hakika kumuua yeye ni moto, allati laysa dunaha hijab, moto usokuwa na pingamizi. Lakini wa mulku rai qurratu aini, na utawala wa rai ndio kituzo cha ito langu. Akataua. Angalia masomo mazuri sana haya baina watu wawili, wakati inapokuja masala ni baina aljannati wan nar. Huyu ni nani? Ni Umar ibn Saad, akataua barabara ya motoni. Hur ule alompata Imam Hussein barabarani akamtukua na kikosi cha watu 1000 akamueta mpaka Karbala. Wakati majeshi yamejipanga huku na huku, alionekana Huru hako sawa, upende farasi wake henda huku akirudi huku. Jeshi la Yazidi wakamuuliza, hatujawahipo kukuona wewe ni khawafi. Huru ni katika wale mafaris makomanda wakubwa wakihesabiwa mmoja kwa 1000. Hatujawahi kusikia katika historia yako wewe una kitu chaitwa hofu. Leo mbona wababaika mbele ya watu 72? Wewe umepambana na majeshi ya kisawasawa wengi, leo mbona wababaika? Akawaambia, mimi kibabaiko changu nilichonacho si cha hofu wacha wale watu 72. Mimi nazungumza na dhamiri yangu, naiuliza wataka pepo ama wataka moto? Huru amesimama na farasi enda huku akirudi huku, ana mjadala mkubwa yeye na nafsi yake. Angalia Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ni muue mimi nitakwenda wapi kisha? Katika hali hii ya muda aenda huku akirudi huku, mara aonekana amempiga uwati farasi wake, aelekea kwenye jeshi la nani? La Imam Hussein alayhi salam. Akenda mpaka mbele ya Imam Hussein akasimama, akamuuliza, ninao nafasi ya toba? Imam Hussein akamwambia, nani atamshikia mtu milango ya toba? Toba ni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna katikati anaoweza kusimama, hakuna wasita baina al-abdi wa maula. Ikiwa utarudi kwa Mola wako kwa nia na nadamu, bila shaka Mwenyezi Mungu atakupa. Amwambia, ya Aba Abdullah, mimi lakini ndo nimekutukua kutoka huko, nimekueta mpaka hapa, haya yote yanayokupata leo ni mimi. Amwambia, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia, basi nakuomba kitu kimoja ya Aba Abdullah ya Hussein, nakuomba ombi langu la mwisho, nakuomba. Ombi gani? Amwambia, niruhusu mimi ndiye niwe mtu wa kwanza kutoka kupigana kwenda kufuta madhambi yangu. Imam Hussein akamwambia, nimekupa ruhusa. Akapiga uwati farasi Hurra, akaenda akapigana na jeshi la Yazid. Akapigana, akapigana, akaua aloua, mwisho akapigwa upanga akaanguka, na huku akitoa sauti akimuita ya Aba Abdillah ya Hussein. Na Imam Hussein akenda akamkimbilia huko katika sakaratul maut, akamtukua kitwa cha Hurra akakiweka katika mapaja yake, akawa yuwamfuta mtanga kitwa chake, na huku akimwambia anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, anta hurrun fi dunya wal akhirah, wewe kweli ni huru kama alivyokuita mamako huru, wewe uko huru duniani na akhira. Awwalu man istashhada, wa kwanza alotawanya damu yake mbele ya Imam Hussein ni adui alokuya kumtukua kumpeka pale, akaiona nuru ya Ahli albayt alayhi wassalam. Na baada ya hapo wakafuatilia mmoja baada ya mmoja katika ashabi zake. Akatoka Habibu ibn Mudahir, mtu mzima ana miaka 83, wenyewe wanamuita Sheikhu Karbala. Karbala ilikuwa ina kila aina ya watu, ilikuwa ina kijana cha miezi 6, Tiflu Karbala ilikuwa ina mtu mzima wa miaka 80 na ngapi? Na tatu, Habibu ibn Mudahir. Kwenda kushika simbo hawezi, akauawa. Akatoka Zuhair ibn al-Qayn. Mwaka jana niliwatolea kiswa chake Zuhair. Huyu naye alikuwa hampendi Imam Hussein hata kumuona, wala hakuwa na nia ya kuya Karbala. Katika safari za Imam Hussein diani, yeye ana msafara na familia yake, atoka kwenye safari zake wakakutana na Imam Hussein. Imam Hussein alifika mahali akamwambia tupumzikeni, wakafunga mahaima. Akitungia akaona msafara mwingine kwa mbali umefunga mahaima, akatuma mtu, nenda kaangalie watu gani wale. Wakaja wakamwambia ule ni Zuhair katika mabwana wa Kiarabu. Akamwambia ule ni Zuhair ibn al-Qayn. Akamwambia nendeni mkaniitie nami nitakunena naye. Alipokwenda kuitwa akakataa, akasema mimi sipendi kuzungumza na mtu nisotaka kumuona sura zake. Mkewe Zuhair akamkalia, akamwambia nenda tukamsikilize, humjui ataka nini. Akamsukuma akamsukuma mpaka akakubali, akenda. Niliwaambia mwaka jana tarikhi haikueleza kulizungumzwa nini. Ukipeleleza ukifuata hupati ule mjadala uliokuweko baina ya Imam Hussein. Sijui kulizungumzwa nini, au mimi siyaona, sinene pengine hakuna, mimi siyaona. Wanachokieleza ni kwamba mara amerudi kwenye ule msafara wake, awaambia watu wake na mkewe, fungani fungani mizigo, twendeni tukajiunge na Hussein. Mke wake amuuliza, wewe umeondoka hapa hakuna mtu umtukiao ala wajhi al-ardhi kama Hussein. Akamwambia, na nimerudi hakuna mtu nimpendao katika ardhi hii kama Hussein.
طهروا قلوبكم بذكر محمد وآله.
Allah. Huyo ndio Zuhair ibn al-Qayn. Akajiunga na Imam Hussein, naye akaenda akamalizika Karbala, na wake zake wote akatukua, vijana zake wakawa mateka, wote wakatangamana na thaura ya Karbala. Wahab ibn Habab katika ashab za Imam Hussein, Muslim ibn Ausaja, Burairi ibn Khudair, wote wakahutoka mmoja baada ya mmoja, na John Maula Abi Dharr. Wote muarikhina wasema John alikuwa ni Mwafrika, na huyu alikuwa tini ya Abu Dharr, na Abu Dharr yajulikana msimamo wake kwa Ahlul Bait. Akaofuetene na Imam Hussein, na yeye akaenda akamuomba ruhusa Imam Hussein. Imam Hussein akamwambia, wewe umefuatana na sisi, haya hayakuhusu, nenda zako. John akamjibu akamwambia, la, sitokana nyinyi wakati wa raha nikala chakula chenu, wakati wa shida nikawakimbia. Na mimi pia nataka kutangamanisha damu yangu na damu yenu ya Ahlul Bait, tufe pamoja katika Karbala. Na waqi'an John akapigana mpaka akafa. Wakatoka wakamalizika ashabi zake, wakaanza ahli beiti zake. Sitaki kuwaelezea wote, nataka kuwaelezea watatu tu katika ashabi zake. Wa kwanza aloinuka katika mapambano haya ni Aliyul Akbar, kijana mwenye miaka 20 na kitu, na nimewaelezea nyuma alivyokuwa na alaka na babake kiasi kikubwa. Aliyul Akbar alikwenda kusimama mbele ya babake, akamwambia babake, ataadhanu li ya abati, utanipa idhini na mimi niteremke kupigana? Imam Hussein akainamisha kichwa chake akawayualia, na huku anena maneno yake maarufu, amwambia, Allahumma, ewe Mola, ishhad ala haula, washuhudie hawa, faqad baraza ilaihim, leo ametoka kwenda kupigana na wao, ashbahu nnasi birasulika khalqan wa khuluqan wa mantiqa, hakuna katika ahli albaiti wote, hakuna alokuwa akifanana na mtumi kwa kila kitu kama Aliyul Akbar. Simande wenye kunena ni kopi ilikuwa ya bwana Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasema sura zake, tabia zake, mpaka akinena sauti yake, akitembea utafikiri ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyewe Imam Hussein anena, wa kunna idha ishtaqna ila rasulillah au ila ru'yati nabiyik nadharna ilayhi, ilikuwa tukitamani kumuona mtume tulikimwangalia nani? Aliyul Akbar. Imam Hussein akampa idhni Aliyul Akbar, akateremka akenda akapigana akapigana, akarudi ndiani, akamuita babake, ya abata, nini mwanangu? Amwambia, laqad ishtadda al'atashu alai, kiu imekuwa mzito kwangu, siwezi tena kubeba hili panga, mdomo umekauka. Hal min shurbati ma'in, je, naweza kupata tama hata moya tu la mai? Imam Hussein akamwambia, hakuna mai, mai yako kwa babu yako, rudi uwandani. Hadha Rasulullah yantadhiruka liyasqika shurbatan min kauthari, akunweshe katika birika lake la Kauthar. Akarudi Aliul Akbar, akenda akapigana, akapigwa upanga, akaanguka, na huku akimuita babake akimwambia, ya abata hadha Rasulullah, huu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekuja kuninywesha maji ya Kauthar. Kila anayeanguka Imam Hussein huenda akimpokea na akimliwaza mpaka akakata ruhu. Akirudi baada ya Aliul Akbar, asimama Qasim. Qasim ni kijana cha Imam Hassan. Alipokufa Imam Hassan, Qasim ana miaka 2. Kwa hivyo hakupata malezi kwa babake, alilelewa na Imam Hussein. Wanahistoria wanena alikuwa na miaka 13, wengine wanena alikuwa na miaka 14, wengine wanena alikuwa na miaka 15. Kuna kauli tatu, lakini hazimtoi hapo. Ni kijana cha baligh, miaka 14, 15. Asimama mbele ya ami yake amwambia, ya amma atadhanu li, waniidhinisha na mimi niteremke? Imam Hussein amkatalia, amsisitiza, nipa idhni. Ainamisha uso wake mpaka akamkubalia. Akitaka kuteremka akamwambia, mwanzo usiteremke ndoo. Akamuita Qasim, akatukua nguo mbili nyeupe akamvisha kama sanda, muarikhina watuambia, akamfunga izar na nyingine akamfunga juu, kisha akaitisha kiemba cha Imam Hassan. Akawaambia wanawake kwenye makhaima, nieteeni kiemba cha ndu yangu. Kikaletwa kiemba cha Imam Hassan, akakitukua akampiga Qasim kwenye kichwa chake, akamtunda upanga akampa, akamwambia nenda ukapigane. Qasim akateremka katika kupigana, akapigana, kiatu kikamkatikia. Muarikhina wanatuambia kwa viatu za kufunga kwa ngozi zile zikakatika, akawa hana balance ya kutembea, akainama kutaka kufunga kile kiatu. Akishtuka bwana mmoja aitwa Harmala ameteremka na panga lake, amemgawanya kitwa katikati. Akaanguka Imam Qasim yuwapiga mayowe na yuwamuita ami yake. Imam Hussein akaenda, mmoja katika jeshi la Yazidi asema, lile vumbi la zita lilivyotulia, nilimuona kijana katika uwanda huko kwenye ziweo za ami yake hutaataa kama kuku aliyetindwa, na huku yuaga dunia. Akaja Abul Fadl al-Abbas. Abbas ibn Ali ibn Abi Talib ni ndugu ya Imam Hussein na ni katika makomanda wakubwa wa majeshi ya Imam Hussein. Akenda ndio alobaki na Imam Hussein akimwambia, ataadhanu li ya akhi? Akamwambia, ikiwa hakuna budi nenda katukue mai, vijana wataabani kwa kiu, nguvu ulionayo ukiweza kupasua lile jeshi kwenda kwenye mto, kulikuwa kuna mto umepita pale wa Furat, kwenda kuteka mai uwaitee hawa vijana na wanawake, itakuwa umefanya huduma kubwa. Abul Fadhl al-Abbas akatukua kiriba cha ngozi, akapanda farasi, akararua. Na wasema alikuwa akipigana kama babake kwa ushujaa wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Akafaulu mpaka akafika kwenye mto, akateka mai, akatoka kurudi, Wakaanza kumtangilia ndiani, na huku Umar ibn Saad akiwaambia hakikisheni mai hayakufika kwenye kambi ya Hussein bin Ali. Wasema walimpiga panga, alikuwa akipigana kwa mkono mmoja na mmoja utukuzie kiriba cha mai, wakamkata mkono wake wa kulia, akashika mai kwa mkono wa kushoto, wakampiga panga, wakamkata mkono wa kushoto, akabaki amekipiga makamama kiriba cha mai na zile zidiku za mikono alobaki nazo, na huku yuwakimbia kwa maondo na maguu, akimbilia kuyapeka mai kama yale. Wakaya na nguzo ya chuma wakampiga nayo kwenye kitwa, akaanguka tiati, na huku akimuita ndugu yake, ya Aba Abdillahi, ya akhi, ya Husaina. Imam Hussein akenda akampatiliza Abul Fadhl al-Abbas. Muarikhina watuambia kila akitunda kitwa chake kutaka kukiweka kwenye mapaja yake, Abul Fadhl al-Abbas alikuwa akikiondosha kitwa kile, kila akimweka akiondosha, mpaka mwisho Imam Hussein amuuliza, ya akhi, ya Abul Fadhl, kwa nini wakiondosha kitwa chako? Amwambia, nafikiria wakati utakapokuwa wewe, ni nani atakuya kukuliwaza? Ni nani atakuya kukuliwaza? Ni nani atakuya kukufuta mtanga wako kwenye kitwa chako? Amwambia, ndugu yangu, usinipeke kwenye khaima. Wasema Imam Hussein kila alokuwa akiuawa akishakufa alikimwangata akimpeka kwa wanawake kwenye makhaima, akiweka maiti zake kule, isipokuwa Abul Fadhl al-Abbas hakumpeka. Na wanena ni kwa sababu moja katika mawili, ima alivyokuwa amekatwa katwa kwa mapanga hakuweza kuitukua maiti ile kwenda kuwaonesha wanawake. Hali alivyokuwa ilikuwa haivumiliki. Baadhi ya muarikhina wanena hilo. Baadhi ya muarikhina wanena ni yeye mwenyewe alikataa kwenda, alimpa wasia, alimwambia nikishakufa usinipeke kwa kina Zainab na kina Sukaina na kina Ruqayya na Ummu Rabab. Kwa nini amwambia? Kwa sababu asema nimewaahidi sitarudi isipokuwa niwaitee mai, naona haya kukabiliana na wao ikiwa sina mai mkononi mwangu. Imam Hussein alimwata Abul Fadhl al-Abbas pale pale kwenye uwanda, akarudi kwenye kambi, akaitisha nguo zake, akaitisha upanga wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaitisha kiemba cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akaitisha ngao ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akavaa kijeshi na akawa huku awaaga banati zake na nduze na wake zake, na huku ameshika nguzo katika nguzo za khaima akitoa mwito wake, hal min nasirin yansuruna, hal min mughithin yughithuna, kuna mtu yoyote aweza kuya kutusaidia nasi? Muarikhina watuambia Imam Hussein alikuwa haropokwi kwenye yale majangwa, ajua hakuna mtu alokuwa nao, washauawa wote, wala hatarajii kutoke kwenye jeshi kule mtu kuya kumsaidia. Wasema ni uwito wa kihistoria, ni uwito wa kihistoria. Yani alikuwa asema mimi nenda ukufa kutawanya damu yangu. Je, damu yangu itaendelea kukumbukwa na kuamshwa ili iweze kuchangamsha umma? Hal min nasirin yansuruni. Akatoka endao zake na huku amemwaga. Muda si muda, mara asikia sauti ya binti yake anayempenda Sukaina, amuita ya abatah, ni ngoja. Alipokwenda kuzunguka Imam Hussein, Sukaina akija mbele ya Imam Hussein amwambia, baba, niweka na mimi mkono wa kitwa. Imam Hussein akatunda mkono akamweka Sukaina wa kitwa. Kisha Imam Hussein akamuuliza, kwa nini wataka nikufanyie hivyo? Akamwambia, babu yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amehusia, ukiwaona mayatima wapapaseni zitwa zao. Mimi baada yako nitakufa yatima, ni nani atakaye kuniweka mkono katika kitwa changu? Na niko katika majangwa haya. Imam Hussein ndipo akamuitisha Abdallah, kijana chake cha miezi 6, amwambia Zainab, niletee Abdallah.
Akaetewa kijana mtoto ametatiwa kwenye kitambara, akamuinua yuna huku akiwahutubia jeshi la Umar ibn Saad, akiwaambia ikiwa sisi tuna madhambi, ikiwa sisi tumeasi, ikiwa sisi tumemkhalifu Yazid, huyu kijana wa miezi 6 ana makosa gani? Na waomba mumpe na yeye mai, huyu peke yake, sisi wachana na sisi, mpeni na yeye mai anwe. Wakati al-Imamu al-Hussein azungumza nao, muarikhina watuambia mara akitahamaki kumekuya chembe kimemdunga ule kijana kutoka kwenye shingo yake upande hunu mpaka upande wa pili, na damu ya mturuzika al-Imamu al-Hussein katika mikono yake. Kijana wa miezi 6. Kijana wa miezi 6. Mara nyingine haya mambo ukiyanena utafikiri wewe hunena alfu lela wa lela, lakini ni mambo yamefanywa na ni mambo yametokea, na Waislamu wayaogopa kuyasonga, na ni ukweli, ni lazima usongwe. Leo minal asaf, kuna kitabu amekitunga cha Kiswahili Sheikh Abdallah Al-Farisi, aliyekuwa Chief Kadhi Kenya, mwanachuoni mkubwa East Africa. Ana kitabu akiita Maisha ya Sayyidina Hussein, ameyaeleza haya yote, lakini minal asaf hichi kitabu kimepotezwa. Kimepotezwa. Si rahisi sasa hivi. Tembea East Africa mzima katika library zote, uliza kitabu hiki, hakuna. Hakikuandikwa na Mshia, kimeandikwa na mwanachuoni ambao wengi katika sisi tena wasema alikuwa na itikadi za kisalafi, yani alikuwa na fikra za kiwahabi. Kwa nini chasitwa? Kwa nini twauogopa ukweli? Leo nimewahi kunena maneno haya mara kwa mara mimi. Leo vijana kama wataka kusoma na kuwata hizi porojo porojo za kuropoka ropokwa, tafsiri ya chapa cha kwanza cha Sheikh Abdullah Farisi sio tafsiri inayotolewa leo, imebadilishwa. Na challenge mimi, sizungumzi kuropokwa. Imetolewa. Mambo kadhaa yanayohusu Ushia na Ahlul Bait yaliyozungumzwa katika chapa ya kwanza ya Sheikh Abdullah Farisi, leo wanaochapisha tafsiri ile bayafuta na kuyatoa. Kwa nini tuuogopa ukweli? Kwa nini? Na haya hayakufanywa tu huku makwetu, mpaka Arabuni. Leo Sahih Bukhari yafutwa, leo kuna vitabu kadha wa kadha. Pata chapa cha zamani cha Sahih al-Bukhari, hakuna mahala ametajwa Fatima asinene alayha salam, hakuna mahala amenena sallallahu alayhi wasallam, zote ni sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pata chapa ya zamani ya Bukhari, leo yafutwa, yatolewa wa ali, akitajwa Fatima alayha salam waitoa. Yaani ni kazi yafanywa na Saudia, ni kazi yafanywa na wengine. Kwa nini tuogopa ukweli huu kuukabili? Zitabu za potoshwa, na kuna maulamai wametunga zitabu kadha wa kadha wakikuonesha hii chapa ya kwanza imenena hivi, hii chapa ya pili hamuna haya yaliyonenwa huku, na zote ni chapa zimechapwa katika dola za Ahli Sunna, haikuchapwa huku, si chapa ya Irani wala ya Libnani wala ya Iraqi wala ya popote, ni Masri, ni wapi ni wapi. Almuhim, atiflu radhi akauawa, akabakia al-Imamu al-Husayn, na al-Imamu al-Husayn akatoka akapambana na wao qitala shujaan, akawa awapiga wakimkimbia kwa upande hunu na wakimkimbia kwa upande hunu, mpaka mwisho wa Umar ibn Saad akawapigia yoye, akawaambia hoyo ni Ibnu Ali ibn Abi Talib, hamuwezi kupambana naye hivyo, ni lazima mumtangilie kwa nyote.
Na mumzunguke kwa nyote. Ndipo walipokuwa huku wamrushia zembe, huku wamrushia fumo, huku wampiga upanga, wasema mwili wa Imam Hussein wakati ule haukubakia mahala ambapo haukutua chembe. Akaanguka akapiga maondo katika ardhi, na huku amekita katika upanga wake, na wabado wana hofu ya kumsonga, mpaka wakamrushia ukondo ulokuwa na nta tatu ukatua kwenye paa lake la uso, ndio ulomkosesha nguvu, na akaanguka kwa tani akiwa amelala katika ardhi. Na oda ya kutoka kwa Yazidi ni lazima kigawanywe kitwa chake na mwili wake. Suala ni nani atakayekwenda kukigawanya kitwa kile? Kila anayekwenda akisikilia karibu hurudi. Yule mmoja aliporudi, alipoulizwa kwa nini wakimbia mtu majuruhi katika ardhi, asema nikimkabili naziona sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka akaja Shimir ibn Dhiljawshan, akaja akapiga magoti akaketi kwenye kifua cha Imam Hussein alayhi salam, na akaweka upanga wake na akakigawanya kitwa chake. Na ndipo Nana Zainab aliponena, wa akha wa Husaina alyawm qutila Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, اليوم قتل أبي علي بن أبي طالب عليه السلام، اليوم قتلت أمي فاطمة الزهراء عليها السلام، اليوم قتل أخي الحسن بن علي. Leo si Hussein aliyeuawa leo. Leo ameuawa babu yangu, leo ameuawa babangu, leo ameuawa warithi wa ilmu ya Mtumi, leo ameuawa kipendi cha Mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, leo ameuawa ule wakati Yazidi alipopekewa kitwa cha Imam Hussein akatukua kipande akawayua kitoma kwenye midomo yake akikitezea kitwa. Ule sahaba alokuweko pale, mtu mzima na simbo, akamrukia Yazidi akamwambia, ondosha kipande chako kwenye hono mdomo, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara kwa mara akibusu mahala hapo. Yazidi akamjibu akamwambia, lau si utu uzima wako na wewe ningekupeka kwenye ndia yake. Haya ndiyo maswaibu yalowakumba Ahlul Bait alayhimus salam, na haya ndiyo mambo yaliyotendeka mtana wa kesho waliofanyiwa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kusikitisha ni kwamba mambo haya hayakufanywa na Firaun, wala hayakufanywa na Abu Lahabi, wala hayakufanywa na Abu Jahli, yamefanywa na watu wanaodai kwamba wao hunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ambao ni kitendo cha kinyama sana, hakijawahipo kutokea katika historia ya Uislamu, na kitabaki kuwa ni kitendo cha kinyama. Lakini mbali na unyama uliofanyika Karbala, dori la Imam Hussein, kazi ya al-Imam al-Hussein, damu ya al-Imam al-Hussein ilileta mwamko mkubwa katika Uislamu, na itabaki kuleta mwamko mkubwa katika Uislamu, na itabaki kuwa ni mwenge ikiendelea kung'ara na kuzidi kuungwa mkono na watu katika kila pembe ya dunia. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين.